Tunaanza katika aya ya 9 katika kuendelea kama tulivyoona katika sehemu ya utangulizi, lakini kuanzia aya ya 9 Allah ndipo anaanza kuuliza swali kuhusiana na hawa ashabul kahfi. Allah subhanahu wa ta'ala anauliza baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, am hasibta anna ashabal kahfi warraqim kanu min ayatina ajaba. Hivi wewe unadhani, unafikiri kwamba vijana wa pangoni na habari zilizoandikwa vitabuni ni katika ishara zetu za ajabu, ni katika dalili zetu za kustaajabisha? Idh awa alfityatu ila alkahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Tunazungumza juu ya vijana wale ambao waliamua kuelekea pangoni, wakakimbilia pangoni. Faqalu rabbana, wakamwelekea Mola wao mlezi, wakamwambia Mola wetu mlezi, hablana min ladunka rahma, tunaomba rehma inayotoka kwako, wa hayyi lana min amrina rashada, na ututengenezee kila jambo letu, utufanyie wepesi katika kila jambo letu hili ambalo tunaliendea. Allah anasema katika kujibu, fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada, ikabidi tuzibe masikio yao katika pango. Yani walipokuwa wamefika ndani ya lile pango, Allah anasema ikabidi tuzibe masikio yao wasisikie chochote, na tukawaacha humo katika pango hilo kwa muda wa miaka mingi kabisa. Huu ni utangulizi wa Mwenyezi Mungu, anaeleza kisa chote kwa mukhtasari katika hizi aya tatu. Unadhani suala la vijana wa pangoni linaweza kuwa ni ajabu katika ishara za Mwenyezi Mungu? Vijana hawa waliposimama wakamuomba Mola wao mlezi, wakasema Mola wetu mlezi, tunaomba rehema itokayo kwako na utusimamie katika jambo letu hili, utufanyie wepesi, ututengenezee jambo hili tupate uongofu wa hakika. Allah anasema wakajibiwa, na majibu yalivyokuja ilikuwa ni kupigwa usingizi kwa miaka mingi, fil kahfi sinina adada, kwa idadi ya miaka mingi kabisa, kama tutakavyokuja kuona Allah subhanahu wa ta'ala akifafanua. Baada ya hapa, baada ya maswali haya matatu, baada ya kueleza mambo haya matatu, sasa Allah anaanza kueleza kwa kina. Kabla hatujaanza kuona namna Allah anavyoeleza sasa habari yenyewe kwa kina, kuna mambo ya kuzingatia hapa. Tuna kundi la vijana ambalo limeshindwa maisha ya mtaani kwa sababu ya hali ya shiriki iliyopea na nguvu za kimamlaka zinavyoweza kuwaletea madhara, kama tutakavyokuja kuona wakati Allah akieleza kwa undani. Wakaamua kwenda pangoni, lakini kabla hawajaenda, pamoja na jitihada zao binafsi, bado wakamwelekea Mola wao mlezi, wakaomba msaada, naye Allah subhanahu wa ta'ala akawasikia na akaziona dhamira yao, kisha akawaletea msaada katika njia aipendayo, na njia aliyoichagua kwa watu hawa, na kwa kulingana na ugumu wa mazingira ya mamlaka zilizokuwepo kwa wakati huo, Allah aliamua kuwaepusha na heka heka zingine, kwenda kutafuta sehemu ya kuanza maisha kwa namna tofauti. Allah akawapa usingizi, wakawa wameondolewa katika taklifu ya aina yoyote, hawapati kusikia chochote, hawana njaa, hawahangaiki kwa lolote kwa muda wa miaka mingi. Kisa chao kilikuwaje? Allah subhanahu wa ta'ala anaanza kuhadithia kwa kusema, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, Nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaqq innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Sisi tutakusimulia, kwa maana Mwenyezi Mungu anasema yeye atatusimulia. Nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaqq, sisi tutakusimulia habari yao kwa uhakika kabisa, yani sio habari ya kubahatisha, habari ya uhakika kabisa. Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, hakika hao walikuwa ni vijana walimwamini Mola wao mlezi, na Allah asema wazidnahum huda, tukawaongezea uongofu juu ya ule uongofu waliokuwa nao wa mwanzo, sisi tukawaongezea uongofu mwingine. Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda warabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata. Hawa vijana walisimama katika mamlaka yenye dhulma, katika mamlaka ambayo imekubuka katika kibri na jeuri na katika shirki, lakini wakasimama kwa uthubutu wakasema lan nad'uwa min dunihi ilaha, sisi hatutamwamini yeyote, hatutamwabudu yeyote asiyekuwa Allah. Laqad qulna idhan shatata, tukilegea sisi tukakubaliana na msimamo wa kumshirikisha Allah na tukasema huyo mfalme atakuwa ni Mungu kuliko Allah, tutakuwa tumechupa mipaka, tutakuwa tumesema maneno ambayo yamevuka mipaka ya mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad qulna idhan shatata, kisha wakasema haulai qaumun ittakhadhu min dunihi aliha, hawa wenzetu ambao wamechagua kumfanya mfalme kuwa ni Mungu kuliko Allah, laula yatuna alayhim bisultanin bayin, basi ambacho wangalifanya walau wangejenga hoja zikawa ni hoja za wazi, tukazijadili tukaona kweli huyu mfalme anafaa kuwa Mungu badala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kulazimishwa tu bila hoja yoyote ambayo inaweza kuthibitisha kwamba huyu mfalme anafaa kuwa Mungu, hapana. Faman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, basi ni nani anaweza kuwa dhalimu mkubwa zaidi kuliko yule anayeweza kumdhihirishia Mwenyezi Mungu uongo? Wa idh itazaltumuhum wama ya'buduna illa Allah, kisha wakakaa shura, yani wale vijana wakakaa shura, wakaambia jamani, kama tutakuwa tumeishaamua kwamba sisi tunaziacha familia zetu, tunaacha kuabudu yale wenzetu wanayaabudu, wama yaabuduna illa Allah, yale wanayoyaabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu na jamaa zetu tumeamua kujitenga nao. Fa'u ila al-kahfi, basi kwa pamoja tuondoke, tutafute sehemu ya pango tukakae. Yanshur lakum rabbukum min rahmati, wanaambizana wenyewe, yanshur lakum rabbukum min rahmati, Mwenyezi Mungu atakufungulieni kwa rehma zake, atakuleteni kwa rehma zake. Wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa, na atakutengenezeni kila jambo lenu ambalo mtakuwa mnaliendea. Yani maana yake tuhame katika huu mji, tutafute sehemu ya pango tukakae kule, tuweke mikakati, tuone tunachoweza kufanya, na Mwenyezi Mungu kupitia katika hilo atatupa msaada wake. Kabla hatujaenda mbele, turudi katika sehemu hizi, tutafute mafunzo yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayoonyesha. Nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaq innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, hakika sisi tunakusimulia habari yao kwa haki kabisa. Hao walikuwa ni vijana Amanu birabbihim, walimwamini Mola wao mlezi. Wazidnahum huda, tukawaongezea uongofu. Innahum fityatun. Tunaanza hapo. Pana jambo kubwa kabisa. Hakuna neno ambalo limekuja katika Qur'ani likawa kwa israfu. Pengine Allah angekuwa amesema hili lilikuwa ni kundi la Waislamu. Allah asema innahum fityatun. Allah amebainisha, anasema kundi hili lilikuwa ni kundi la vijana. Na hapa tunatazama nafasi ya vijana katika kuleta mageuzi na kuweka alama ya dini katika dunia. Leo tunawazungumza wale vijana wameacha legacy, wameacha historia ya aina yake. Innahum fityatun, tunabaki hapa. Hawa walikuwa ni kundi la vijana, na haikutajwa innahum shuyukh, wala haikutajwa kwamba hili lilikuwa ni kundi la namna yoyote, au ikatajwa kwamba ilikuwa ni kundi la wanaume. Innahum fityatun, hakika hili lilikuwa ni kundi la vijana. Amanu birabbihim, walimwamini Mola wao mlezi. Wazidnahum huda, na sisi tukawaongezea uongofu. Nafasi ya vijana katika kuleta mageuzi na kuacha alama ya dini katika dunia. Tuko kwenye muktadha wa dini. Ndugu zangu katika imani, mustakbali wa umma wowote hapa ulimwenguni, maendeleo ya aina yoyote katika taifa lolote itategemea hali au mkao wa vijana ulivyo. Maendeleo ya siasa, maendeleo ya uchumi, maendeleo ya utamaduni, maendeleo ya ustawi wa jamii, maendeleo ya dini, vyote hivi vitategemea rika la ujana, kundi la vijana limekaaje katika jamii hiyo. Nilikuwa napita kitabu kimoja cha Nur Tobash, mwandishi mmoja wa Kituruki, anasema ikiwa vijana wa umma fulani ni weledi na majasiri, hata kama wazee wao watakuwa ni mazezeta na watakuwa ni magoigoi, anasema wazee hao wakawa wanatawaliwa na watu wengine katika hiyo jamii, anasema umma wao utakuwa wa heshima kubwa kabisa, muda mfupi ujao utajitawala na kuwatawala wengine. Ikiwa umma fulani una vijana wanaojitambua, vijana majasiri walioshika mwongozo wa dini yao, hata kama kundi la wazee wao itakuwa ni kundi la magoigoi na mazezeta wanaotawaliwa na wengine, hakuna shaka muda mfupi kidogo mbele hawa watu wataleta ushindi mkubwa na heshima ya hali ya juu, kwa sababu hautakuwa muda mrefu wao watachukua hiyo nafasi na watajitawala na kuwatawala wengine. Lakini anasema kinyume chake, ikiwa umma fulani vijana wake ni magoigoi, wavivu, wapenda anasa na kadhalika, hata kama wazee wao ni majasiri na waeledi wanaojitawala wenyewe na kuwatawala wengine, umma huu utaporomoka na kutawaliwa na watu wengine muda mfupi unaokuja. Kama rika la vijana, kundi la vijana katika umma wowote, ikatokea wao vijana ni magoigoi, wavivu, hawajashikamana na mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama wazee wao wanafanya jitihada za kila aina, na kwa muktadha huu tunazungumza kwenye maeneo ya dini, kwamba kila unapofuatilia Ukaangalia watu ambao wako mstari wa mbele kwenye kuishika dini hii ni wazee na vijana hawatokei. Ni muda mfupi huo umma utaporomoka na hawa watatawaliwa na watu wengine. Ni kanuni ambayo mwenzetu anaiona, na hilo jambo ambalo ni la kawaida kama tutakavyokuja kuona katika historia ya Uislamu. Na pengine tujiulize, tunapozungumza kijana, innahum fitia, tunaweza kutaja kijana, kuna mtu tayari akawa amejiondoa. Lazima uwe na vigezo vya msingi vya kujiondoa katika huo ujana. Lakini kama unajiondoa katika hiyo level pia ya ujana, usisahau kwamba kuna nafasi ya kuulizwa ujana wako pia uliutumiaje. Huenda kama uliutumia vibaya, hiyo bakshishi ambayo bado Mwenyezi Mungu anaendelea kukupa, unatakiwa ukompensate kama ulikuwa na matumizi mabaya ya ujana dhidi ya Uislamu. Kijana ni nani? Ukienda kwenye tafsiri, kila watu wametafsiri kijana kwa namna yao. Yaani walimwengu wametafsiri tunapozungumza kijana kwa namna tofauti. Lakini tunaporudi kwenye Qur'an, katika sura ya 30 aya 54, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allahu alladhi khalaqakum min du'fin thumma ja'ala min ba'di du'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwa du'fan wa shayba yakhluqu ma yasha wa huwa al-alim al-qadir. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye aliyekuumbeni nyinyi min dhu'fin, katika hali ya udhaifu, thumma ja'ala min ba'di dhu'fin quwwa, kisha baada ya kuwa nyinyi ni watu dhaifu akakupelekeni kwenye kipindi cha kuwa na nguvu. Thumma ja'ala min ba'di dhu'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwa dhu'fan wa shayba, kisha baada ya kupita hicho kipindi cha kuwa na nguvu mkapelekwa tena katika kipindi cha udhaifu wa shaiba na uzee. Yakhluqu ma yasha, Mwenyezi Mungu anaumba apendavyo. Wa huwa al-alimu al-qadir, naye ni mjuzi wa hali ya juu, lakini ni muweza juu ya kila kitu. Ukisoma vizuri katika aya hii kwa mazingatio, unaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anagawa wanadamu katika kigezo cha uimara, anagawa katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni kundi la udhaifu, nalo ni kundi la utoto. Yaani kama wewe sio kijana, maana yake ni mtoto, katika sehemu ya kwanza. Thumma ja'ala min ba'di dhufin quwwa, kisha baada ya udhaifu anampitisha mwanadamu katika kipindi cha mtu kuwa na nguvu. Hiki ni kipindi cha ujana. Thumma ja'ala min ba'di dhufin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwa dhu'fan wa shayba, kisha baada ya kipindi cha uimara na nguvu unarudishwa tena katika udhaifu na uzee. Kwa mujibu wa aya hii, kijana anakuwa ni kati ya utoto na uzee. Na hili sasa unaachiwa uchague, wewe ni mtoto, wewe ni mzee, au wewe ni kijana. Lazima uwe moja kati ya haya. Na utoto ni wakati wa udhaifu, ujana ni wakati wa uimara na nguvu, na uzee unakuwa mtu anarudi tena katika hali ya udhaifu. Matarajio ya asili, matarajio ambayo ni ya asili ya kawaida kabisa, yaani hakuna mtu aliyejiimarisha kwa ziada. Ujana unatokea katika sehemu ya baligh, yani katika level ya baligh, kuanzia kubaligh mpaka kufikia miaka 40 kwa kiwango cha chini kabisa. Lakini ujana unaweza kuongezwa. Unajua umri unaongezwa. Umri unaweza kuongezwa kama ambavyo umri unaweza kuongezwa, pia ujana unaweza kuongezwa.
Na umri, kwa maana ujana pia unaweza kupunguzwa kama ambavyo uhai, umri unaweza kuongezwa au kupunguzwa. Kwa mfano Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un walakin la tash'urun, msiwadhanie wale waliokufa, wale waliouawa katika mapambano ya dini ya Uislamu, mkawadhania kuwa wao ni maiti. Wale wako hai, nyinyi tu ndo hamjui. Kwa hiyo umri wao upo unaendelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema al-alimu hayy walau kana mayyit waljahilu mayyit walau kana hayy, mwanachuoni yuko hai hata kama amekufa. Yaani kama mwandishi wa Qur'ani, tumchukulie kwa mfano Saleh Abdallah Al-Farsi aliyefasiri Qur'ani kisha akawa amefariki. Unapoishika ile Qur'ani unafanya rejea. Abdallah Saleh Al-Farsi yuko hai, anaendelea kufundisha, japo kimaisha yuko kaburini, yuko katika maisha ya barzakh, lakini umri wake yeye unaendelea. Kwa hiyo kumbe kuna mtu anaweza kurefusha umri. Likewise ni hivyo hivyo pia mtu anaweza kufika pahala akadhoofisha umri wake, tena hata miaka 40 asifike, kiutendaji akawa tayari amekuwa mzee au amerudi kwenye utoto. Kwa hiyo ujana una uwezo wa kuimarisha. Sasa katika kiwango cha chini kabisa kwa matarajio kwamba walau kijana kutokea katika umri wa baligh mpaka kufika miaka 40, hata idha balagha shudda wa balagha 40 sana, mpaka anafikia toka balighe yake akaenda mpaka afikia miaka 40. Hapa ni kwamba ule ujana ni kwamba unaanza kuaga katika hali ya kawaida kwa mtu ambaye hakujiimarisha. Lakini katika maisha kuna mtu anafika miaka 60, lakini ukimtazama kwa akili yake iko imara, lakini pia nguvu zake za kimwili pia ziko imara na zinatumika vyema, kutegemea na namna ambavyo aliandaliwa huku nyuma na namna pia alivyojiweka katika kuendea maisha. Kwa hiyo kuna vijana kiumri lakini ni wazee kiutendaji, na kuna watu wanaweza kuwa ni wazee kiumri lakini ni vijana kiutendaji, kwa sababu hawajafika ule udhaifu kwa haraka. Tena wakati mwingine kumkuta wala hana shida yoyote katika maisha, labda ni mgonjwa ni nini, lakini ule utendaji wake ni wa umri wa kizee. Na kuna mtu ni mzee lakini utendaji wake kiakili na kinguvu anaonekana huyu ni kijana. Kwa hiyo kijana kwa mujibu wa Qur'ani tunamfasiri ni mtu ambaye anakuwa kati ya udhaifu wa kwanza na udhaifu wa pili, hapa katikati ule uimara ndiye anakuwa ni kijana. Kwa hiyo unaweza kujua kujichukulia kwa nafasi yako kwamba unaingia katika kundi la kijana au kundi la watu imara. Na Qur'ani na historia ya Uislamu kwa ujumla wake vinarejelea kuwa kundi la vijana ndilo ambalo lilitumika kama kichocheo cha kuyapokea mafundisho ya Uislamu na kuyaeneza na kuyalinda mpaka yakatufikia sisi katika kipindi tulichopo. Ndivyo historia inavyoonyesha katika Uislamu. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atujalie kuwa na sisi tutakuwa katika vijana ambao wamebeba miongozo ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wamebeba tabia za Uislamu na tuweze kurithisha kwa wengine kabla ya kuondoka katika haya maisha ya dunia. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwa mfano katika wakati wa Nabii Musa alayhi salam, asema fama amana li Musa illa dhurriyatun min qaumi, hawakuamini katika kikundi katika watu wa Musa isipokuwa ni kundi la vijana katika watu wake. Wakati wa Musa, pamoja na mazonge yote yaliyokuwepo katika wakati ule, lakini kundi ambalo limerejelewa na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an katika surati Yunus Aya 83, fama amana li Musa illa dhurriyatun min qaumi, hawakumwamini Nabii Musa alayhi salam isipokuwa kundi kubwa ambalo lilikuwa limeitikia wito wa Nabii Musa alayhi salam, ilikuwa ni kundi la vijana. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nusirtu bishabab, mimi nimeokolewa, nimenusuriwa, lakini kupitia vijana, kupitia kundi la vijana. Soma historia, men and women around the Prophet sallallahu alaihi wasallam, arrijalu wan nisa haula an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Usome kundi la wanaume na wanawake waliokuwa karibu wamemzunguka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Utakuta vijana tena wengine katika umri mdogo kabisa, miaka 12, miaka 13, miaka 16. Kina Abdurrahman bin Auf, kina nani, miaka 20, 27 hapo. Hawa ndio walikuwa wamebeba ujumbe wa Uislamu. Wasome kina Ammar bin Yasir, fityatun innahum fityatun. AS'HABUL KAHF walikuwa ni kundi la vijana, lakini haikuwa tu kwenye AS'HABUL KAHF, bali katika historia ya Uislamu inaonyesha kundi kubwa katika maeneo mengi, katika kaumu tofauti, makundi ya vijana ndio yaliyobeba ujumbe wa Uislamu na kuusimamia. Wakati mwingine tukisema vijana, kuna mtu anaweza akawa sasa hivi ukimtazama amekuwa mzee au amekufa akiwa ni mzee, lakini pale alipoanzia kubeba Uislamu mpaka anakuja kufa akiwa ni mzee, alikuwa katika level ya ujana. Hauhesabu pale ambapo unamuonea, unaanzia pale alipoanza kubeba Uislamu. Tunazungumza watu kama kina Anas bin Malik, mtumishi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, walikuwa vijana, lakini ukimsoma katika historia inakadiriwa kwamba huenda akawa ndio sahaba wa mwisho kufariki, alikuwa ameshakuwa mtu mzima, lakini walikuwa ni vijana. Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Na huku pia katika Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nusirtu bishabab, mimi kunusuriwa, Allah alinipa bahati, alinipa nguvu ya vijana, wakanisaidia kuninusuru, kwa maana kusimamia utekelezaji wa lile ambalo nimeletwa kwalo mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akanithibitisha. Ndugu zangu katika imani, mshairi mmoja anasema inna shaykha la hilma ba'da wa inna alfata ba'da sifaha yuhlam. Asema hakika mzee, si maneno amekusudia kwa kijali wazee, hapana, lakini anasema inna shaykha la hilma ba'da. Unajua mtu mzee ambaye amepumbaa ni vigumu sana kumrejesha katika uongofu. Yaani akiwa mpumbavu katika wakati wa uzee wake ni vigumu sana kuanza kumnasi mpaka umrudishe katika uongofu. Wa inna alfata ba'da sifaha yuhlam. Lakini kijana hata kama amepumbaa, ukimkazania vizuri anaweza akarudi katika nini? Katika uongofu. Na hii ni kila mtu anaweza kuithibitisha katika maisha ya kila siku. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja kufikia katika eneo hili aanze kujikagua kwa nafasi yake ya ujana, ameufanyia nini Uislamu, anaacha legacy gani, kwamba nikiondoka mimi nakumbukwa kwa ujana wangu nimeleta manufaa moja mbili tatu katika Uislamu. Tubaki na hiyo kazi ya kufikirisha akili yetu. Tukutane inshallah katika Ijumaa ijayo.